DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Na msikilizaji, furaha yetu ni kukutana nawe katika wakati kama huu. Hujambo na karibu katika matangazo haya. Kwa niaba ya wote, mimi ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Rais Joe Biden wa Marekani amesema idara ya usalama nchini humo inahitaji kuongezewa nguvu baada ya tukio la jaribio la mauaji dhidi ya mgombea urais wa Republican Donald Trump. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amefanya mazungumzo kuhusiana na ushirikiano zaidi wa kiuchumi na rais wa Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev mjini Astana. Na vifo vimeendelea kuripotiwa katika nchi mbalimbali za Ulaya ya Kati kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazonyesha. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema idara ya usalama wa ndani ya nchi hiyo inahitaji msaada zaidi. Mwito wa Biden ameutoa kufuatia tukio linaloaminika lilikuwa jaribio la kumuua mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump ambalo lilizimwa na maafisa usalama. Rais huyo wa Marekani pia amesema bado hawana ripoti kamili juu ya tukio hilo la Jumapili na kwamba ameshukuru rais huyo wa zamani yuko salama. Taarifa zinasema rais wa zamani Donald Trump anatarajiwa kukutana na kaimu mkurugenzi wa idara ya usalama. Viongozi kadhaa duniani wamelaani tukio hilo, wakiwemo Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Ikulu ya Urusi imesema tukio hilo ni ishara inayoonyesha kwamba kampeni ya uchaguzi nchini Marekani imepamba moto. Astana. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yuko ziarani nchini Kazakhstan ambako amekutana mjini Astana leo hii na Rais Kassym-Jomart Tokayev wakajadili masuala ya ushirikiano wa kiuchumi. Kansela Scholz, ambaye Kazakhstan ni kituo cha pili cha ziara yake ya siku 3 katika eneo hilo la Asia ya Kati iliyoanzia Uzbekistan, amesema atafanya kila awezalo kuimarisha ushirikiano, uwezekano wa kuwepo mahusiano mazuri ya kiuchumi, huku akitoa mwito wa kuendelea ushirikiano katika sekta ya malighafi. Kazakhstan ni nchi ya tatu msambazaji wa mafuta kwa Ujerumani baada ya Norway na Marekani. Takriban asilimia 11.7 ya petroli ya Ujerumani inatokea katika nchi hiyo kubwa katika kanda ya Asia ya Kati. Vienna. Vifo vimeripotiwa katika nchi mbalimbali za Ulaya ya Kati leo Jumatatu, wakati mafuriko yakiendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za Austria, Poland, Jamhuri ya Czech, huku mvua zaidi zikitarajiwa kunyesha. Vifo vya karibuni kabisa ni vya wazee wawili wa kiume waliokufa wakiwa majumbani mwao kufuatia mafuriko kwenye jimbo la Lower Austria ambalo limetangazwa kuwa eneo la janga na serikali ya Austria. Zaidi ya barabara 200 zimefungwa na watu wamehamishwa kutoka majengo 1800 kwenye jimbo hilo huku shule nyingi zikifungwa. Nchini Poland, Waziri Mkuu Donald Tusk ametangaza msaada wa dola milioni 260 kwa ajili ya waliokumbwa na janga hilo la mafuriko lililosababishwa na kimbunga Boris. Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ametangaza kuakhirisha shughuli zake zote za nje ya nchi ikiwemo mkutano wa bunge la Ulaya kufuatia hali inayoendelea Ulaya ya Kati na Mashariki. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Cairo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameishutumu Marekani kwa kuyawekea kigingi maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu makubaliano ya usitishaji vita Gaza kati ya Israel na kundi la Hamas. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu wa Urusi akizungumza baada ya mazungumzo yake na mwenzake wa Misri Badr Abdelatty mjini Cairo, amesema Urusi inakaribisha juhudi za kushinikiza kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita vilivyodumu miezi 11. Ameishutumu Marekani akisema nchi hiyo haitaki kupitisha maazimio yoyote yanayoungwa mkono na kila mtu kumaliza vita Gaza.
И вот как она была принята на бумаге.
Na kama
Занимается с рядом других.
Kundi la Hamas linataka yawepo makubaliano ya kudumu ya usitishaji vita na kuondoka kikamilifu kwa vikosi vya Israel kutoka Gaza kama sehemu ya makubaliano ya kuwaachia huru mateka raia wa Israel inaowashikilia. Na hatimaye Paris, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel aliyefungwa jela nchini Iran, Narges Mohammadi, leo ametoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kumaliza vitendo vya ukandamizaji dhidi ya wanawake nchini Iran. Wito wa Narges umekuja ikiwa ni baada ya miaka 2 tangu iliposhuhudiwa vuguvugu la maandamano yaliyoongozwa na wanawake ya kupinga unyanyasaji dhidi yao. Na huu ndio